Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Eneo la kiungo, si ndio? Kumuona Max akitumika kama namba 8, kitu ambacho ni kigeni. Of course huwa anacheza, lakini sio kwenye structure ya timu kwamba Max anacheza kama namba 8, si ndio?
Okay.
Huwa kuna muda anacheza kutokana na majukumu tu husika ya mechi. Mudathir Yahya kucheza kama kiungo namba 6 mbele ya Khalid Aucho, naiona kama nao pia haikukaa sawa kwa upande wa hicho kikosi. Nadhani waandaaji labda pengine wangekuja na majibu mazuri zaidi kutuambia kwamba kwa nini kwenye timu yao namba 8 na namba 6 wameenda kwenda kuanzisha Max Nzengeli pamoja na Mudathir Yahya. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji, ukiwatoa hawa ambao Aziz pamoja na Faisal Salum, nadhani Waziri pia amedeserve kwa sababu ndo mshambuliaji pekee ambaye ameweza kufunga zaidi ya magoli 11, 12 kwenye upande wa huu msimu. Kwa msimu uliopita alikuwa ni bora zaidi. Tunahitaji pia kuwa na mwendelezo. Alikuwa anahitajika pia na upande wa kikosi cha Pamba.
Yeah, of course.
Dili ikawa imeotambaa, wakaja kumsajili nani Dodoma, si ndio?
Imeota mbao.
Kwa tuseme amerejea pia kwa mara ya pili, kwa sababu kama baada ya kutoka Young Africans alienda Dodoma, kutoka Dodoma ndo akaenda KMC.
Yeah, Dodoma.
Kwa hiyo amerejea tena nyumbani. Tunahitaji tuweze kuona muunganiko ambao wako nao, lakini aina ya wachezaji ambao yuko nao kina Ibrahim Ajibu, naamini inawezekana akawa na msimu bora pia kwenye upande wa kikosi cha Dodoma. Kwa hiyo shaka yangu kubwa ni eneo tu la kiungo, Maxi pamoja na Mudathir Yahya, alipo jina la mchezaji kama Khalid Aucho. Angeangalia namna hapo kuweza kutengeneza kama Dickson Job hakuwepo ndani ya system, si ndio? Lakini kwenye kikosi system imemtambua. Why not kwa upande wa Khalid Aucho? Alikuwa ana deserve kwa sababu unapozungumzia pia mafanikio ya upande wa kikosi cha Yanga, jina la Khalid Aucho lipo. Kwa nini huko kwenye kikosi bora pia sio ni sehemu ya hawa wachezaji? Na hata ukiangalia tu namba 6 bora kwenye ligi yetu ya hapa nchini Tanzania, sidhani kama unaweza ukataja viungo wawili jina la Khalid Aucho lisiwepo kwenye upande wa kikosi.
Vipi kwako Ray? Kikosi sasa hiki ambacho kimetajwa, any doubt kwa upande wako?
Doubt ipo, I say. Sijui hana bahati. Kuna watu wanarelate na utovu wa nidhamu, lakini pia kuna watu wanarelate na kuwepo kwa majeraha kwenye msimu uliotamatika. Lakini kwangu I do believe Khalid Aucho alideserve kuwa kwenye kikosi hicho. Kuna watu wanasema hajacheza mechi nyingi kama alivyotakiwa. Niwakumbushe tu Juma Ramadhani Mgunda alikiacha kikosi cha Simba Queens na kurejea kwenye upande wa wanaume, lakini kwenye ukocha bora akapewa Juma Ramadhani Mgunda na hakusimama kama kocha mkuu kwenye mechi zote.
Akapewa Juma Mgunda.
Kuna mechi zaidi ya 8 9 ambazo yeye hakusimama kama kocha mkuu. Why huku iwe hivi, why huku hivi. Kwa wale wanaosema kwamba hakustahili kwa vile hakucheza mechi zote, yao Watora Kwasi pia hajacheza mechi zote, kuna muda alikuwa majeraha. I do believe kama kweli kuna maana tulikuwa nafuatilia na Petro Mzigo anasema kuna baadhi ya vikanuni vinazungumzia kwamba kama kuna utovu wa nidhamu ndio kitu kinaweza kumfanya mchezaji asiingie kwenye kikosi. Kwenye upande huo, well, alideserve kukosekana, lakini in terms of quality mimi I do believe Khalid Aucho ndo kiungo bora wa mwaka wa tatu mfululizo ambaye namuona kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Jinsi alivyo na composure kwenye mpira wa miguu, akili yake jinsi inavyo operate akiwa kwenye uwanja. Kuna mechi ilipigwaga picha, ilikuwa ni mechi dhidi ya Al Ahly. Kuna watu kama wanne wa Al Ahly wamemzunguka, afu yeye katuliza boli kasimama tu.
Mzunguka.
Yaani kama anatembea barabarani kwenye mechi kubwa kama ile inatakiwa uwe na pressure, lakini composure aliyokuwa nayo ni superb. Jinsi ambavyo ana detect tempo ya mchezo, jinsi ambavyo ana shield ile back four. Muda ameingia kwenye kikosi kucheza kama middle six, of which Young Africans walikuwa wamtumii kama middle six, walikuwa wanamtumia kama middle eight ambaye anafanya third man runs kuelekea kwenye box ya timu pinzani. Kwa I do believe imeinjiniwa tu kwa sababu Khalid Aucho inasemekana utovu wa nidhamu ndio unamfanya akosekane kwenye kikosi, lakini in terms of quality hakuna kiungo anayemgusa Khalid Aucho.
Gamondi kakosa tuzo.
Gamondi tuzo kocha bora.
Lakini sasa alikuwa anapewa kadi za njano hapa.
Ndio.
Of course.
Kuna mechi kama mbili hapa alikitibua, si ndio?
Na kwenye FA pia
Kila mmoja akaa na doubt kwa hichi kinachoendelea kwa Gamondi anaweza akapata tuzo, lakini mwisho wa siku kaja kuibuka kuwa kocha bora.
Kocha bora.
Kwa hiyo siamini kwenye hayo
Na kuna mashabiki wa Young Africans wamemwandalia tuzo maalum Khalid Aucho, na watampelekea hichi ni kuonesha wana
ambao wataigawa kesho kutwa,
Niliona imekusanywa milioni 1.8 anasema.
appreciate kile ambacho anakifanya. Well and good.
ambao target yao ni milioni 2, si ndio? Kwa ajili ya tuzo.
Okay.
Itafika tu.
Ina mpaka sasa hivi.
Nafikiri
Hata mimi nimeona sijui juzi ile Mwalimu Yanga ndo alikuwa
ku appreciate,
Yeah.
anaongea.
yani mpaka watu wanaona na nje wana appreciate. Inabidi watu wanaoandaa hii kamati ya tuzo pia ilitakiwa ione na ku appreciate, kwa sababu hakuna kiungo anayemgusa Khalid Aucho kwa quality, kwa composure, kwa kudetect tempo, kwa kuishield back four kwa hapa Tanzania hamna anayemgusa Khalid.
Washtuke.